Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwanza wa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salamu zimwendee wa mwisho manabii mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Naam, watukufu Islam, kama tulivyoahidi, leo tunaingia kwa sahaba wetu nambari 3, sahaba ambaye anaitwa Abdullah ibn Hudhafa As-Sahmiyu radhiyallahu anhu. Abdullah mtoto wa Hudhafa toka Sahmi huko. Qala Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Kidokezo mwanzo kabisa kabla ya kuingia kwenye kisa na kibwagizo cha kisa chetu ni kauli ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu aliyosema, haqqun ala kulli muslimin, ni haki kwa kila Muislamu, an yuqabbila ra'sa Abdillah ibn Hudhafa, kubusu kichwa cha Abdullah ibn Hudhafa. Wa ana abda'u bidhalika, na mimi ndo ninaanza kufanya hivyo. Kwa nini Umar alisema hayo? Tutayasikia ndani ya kisa chetu. Batalu qissatina hadhihi, shujaa wa kisa chetu hiki ndugu zangu, rajulun min as-sahaba, ni mmoja katika masahaba, yudaa, ambao walikuwa wanamuita Abdallah ibn Hudhafa As-Sahmiyu. Laqad kana fi wuskhi tarikhi, ilikuwa kutokana na upana wa tarikhi, historia, ukubwa, mambo mengi ambayo yanazungumzwa katika historia, katika tarikhi, an yamurra bihadha rajuli, historia yake ingepita, historia ya sahaba huyu ingelipita bila kuonekana, bila kusikilizika, kama marra bimalayini al-arabi min qablihi, kama ilivyopita historia, kama zilivyopita historia za mamilioni ya Waarabu waliokuwa kabla yake, duna an yabaha lahum, bila watu kuwa na kumbukumbu yazo, yani watu hawakumbuki tena, yamefutika kabisa. Au yakhdhuru lahu ala balin, au watu wasingejipa umuhimu hata kutafuta palipitika kitu gani, wasingejipa umuhimu kutokana na upana wa historia. Lakini al-islam al-azima, lakini Uislamu mtukufu, ataha li Abdillah ibn Hudhafa as-Sahmi, ulimpa Abdullah, ulimpa fursa Abdullah ibn Hudhafa an yalqa sayyidai dunya fi zamanihi. Hapa ndo tunaingia kwenye kisa. Uislamu ulimpa fursa nzuri Abdullah ibn Hudhafa ya kukutana na vigogo wawili na mabwana wawili wa dunia, wafalme wawili wa dunia wenye kuongoza dunia fi zamani hii, zama zake, kama vile kina Putin wakina le Trump, na ni kijana tu wa mtaani, lakini Uislamu ulimpa fursa ya kuonana ana kwa ana na hao viongozi mabwana wa dunia zama hizo. Wa kwanza ambaye alionana naye macho kwa macho, Kisra Malik al-Furs. Alikuwa ni Kisra mfalme wa Waajemi, ile wanasoma kwenye historia Empire Perse. Swahaba huyu Abdullah ibn Hudhafa alionana na Kisra macho kwa macho, bado ndo Waajemi wanashamiri. Wa pili alionana naye wa Kaisara adhima Rum, Kaisar ambaye alikuwa ni empereur wa Waroma, wa Empire Romain, ile tuliisoma kwenye historia. Hebu fikiria hili jambo, lakini mtu wa mjini tu, kijana, Uislamu ulimpa fursa. Ndio maana ndugu zangu, usijiweke nyuma Muislamu, onekana. Usiwe Muislamu kwa inapersi, hauonekani. Muislamu unasali kama vile unajificha, unaondoka, unakwenda mambo ya dini wewe huhusiki, unajinyima mengi wewe mwenyewe. Msikilize kijana huyu Abdullah ibn Hudhafa radhiyallahu anhu. Wa an takuna lahu ma'a kulli minhuma qissa, na kwa hawa wawili wote wafalme tuliowataja, alikuwa na kila mmoja kati yao alikuwa na kisa chake chenye kilimtokea na huyo mfalme wa zama hizo, kisa ambacho ma tazalu ta'iha dhakiratu dahr, kisa ambacho kumbukumbu za ulimwengu bado zimekidhibiti, bado ziko nacho. Wayarwiha lisanu tarikh, na tarikh, historia inakieleza hicho kisa, ndimi za tarikh zinakieleza hicho kisa. Subhanallah, fuatilia kwa karibu. Ama qiswatuhu ma'a Kisra Malik al-Furs, ama kisa chake yeye pamoja na mfalme Kisra, mfalme wa Waajemi. Waajemi ndio sehemu za Iraki, Irani, na ndo hawa Mashia walitoka huko, na utawala wao uliangushwa na Waislamu, wakaingia Muislamu kwa chuki ya kubomoa Uislamu. Mpaka leo hautamuona Shia anaenda kumlingania Mkristo, anatafuta Muislamu eti amtoe huko amuingize huko. Sasa kama mwene Waislamu na sisi Waislamu, mnatupeleka wapi tena? Hawawezi kufanya dawa kwa watu wengine, maana chuki yao ni ya zamani. Uislamu uliangusha utawala wao zama za ukhalifa wa Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu anhu. Kisa chake ilikuwa pamoja na mfalme Kisra. Kanat fi sanati sadisati lilhijra, haya yalitokea katika mwaka wa 6 tangia mtume kuhama kutoka Maka kuhamia Madinati Munawwara. Hina azama an-nabiy sallallahu alaihi wasallama an yab'atha ta'ifatan min ashabihi, pale mtume alipoazimia sallallahu alaihi wasallam kuwatuma makundi ya maswahaba zake, bikutubin ila muluki al-aajim, kuwapa barua wapelekee wafalme wa Kiajemi, wafalme ambao sio Waarabu. Yad'uuhum fiha ila alislam, akiwalingania kupitia barua hizo wawe Waislamu. Hebu fikiria hilo jambo. Nimchague kijana wangu Nuhu hapa, wampa barua ampelekee Trump ya kwenda kumlingania awe nani au Muislamu. Wewe unaionaje hiyo safari? Mazingira yake unayaonaje? Hivi ndivyo ilivyokuwa. Walaqad kana ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam yuqaddiru khuturata hadhihi almuhimma, Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam aliuona uzito wa haya majukumu, aliuona uhatari wa haya majukumu, aliukadiria Mtume akauona hii safari sio ya mchezo hii. Fahaulai rusulu, kwa kuwa hawa wajumbe sayadhhabuna ila biladin naiyatin, kwanza wataenda kwenye nchi za mbali sana, Mbali kabisa. Halafu la ahada lahum biha min qabl, hakuna mkataba wote waliokuwa nao wa usalama au nini. Yaani unafika hicha duka, tunasema Warundi sisi, yani vap, bila ahadi yoyote, bila ujumbe wowote, unafika tu ghafla tu. Mtume aliona uzito. Wahum, hatari nyingine, sio tu misafara ya mbali, sio tu hawana mkataba wowote. Wahum yajhaluna lughati tilka albilad. Shida nyingine, hawa wajumbe watakao kwenda hawajui lugha za watu wa kule, hawajui Kifursi, hawajui Kiroma. Sahaba anakwenda tu, radiyallahu anhum jamia, wallahi hawajui lugha zao. Wala yaarifuna shay'an an amzijati mulukiha, mbaya zaidi hawajui sifa za hawa wafalme, tabia yao, hisia yao hawaijui, ni wakali, ni wapole, ni wauaji wako, hawajui. Lakini wala inalazimika watu wapeleke ujumbe huyo. Alafu lingine sasa la hatari, thumma innahum, kisha malengo ya hiyo safari ni kwamba hao maswahaba sayad'una haulai almuluki, wanaenda kuwalingania wale wafalme ila tarki adyanihim, kwenda kuwalingania waache dini zao. Yani mbele ya Trump wewe unaenda kumwambia acha Ukristo, anakutizama kwanza, umetokea Nyarumanga, amesema sisi ndio balaa hiyo, wewe hujulikani hata kitu kile, halafu wewe ndio unaenda kumlingania. Wa mufaraqati izzihim, waache matukufu yao, wa sultanihim, waache vyeo vyao, wadukhuli fi dini qaumin, kisha walinganie waingie katika dini ya watu ambao kanu ila al-amsi al-qaribi, waingie mdini ambao ya watu ambao hapo jana tu karibu tu walikuwa min ba'di atba'ihim, miongoni mwa wafuasi wao. Yani Waarabu ni wafuasi wote wanakwenda chini ya sheria za huko. Halafu weye mtumwa leo unaenda kumlingania mfalme eti aache hayo yote akufuate wewe. Mtunzi wa kitabu akasema maneno matamu sana, akasema innaha rihlatun khatiratun. Jamani, huu ulikuwa ni msafara wa hatari, sio kawaida. Adhahibu fiha mafqudun, mwenye kwenda kwa hiyo msafara anahesabiwa kama huyu hatorudi, huyu amepotea. Mafqudun, kapotea, atakufa huyu mtu. Walaidu anha mauludun, na mwenye akienda akafaulu kurudi mzima atachukuliwa kama kwamba ni mauludu na amezaliwa leo. Yaani watu watasherehekea kwamba huyu amezaliwa kabisa. Kurudi mzima kwa misafara sio jambo la kawaida. Lidha, kwa sababu hiyo ndugu zangu, hizo hatari zote, jamaa rasulu sallallahu alayhi wasallama ashaba, Mtume aliwakusanya maswahaba zake, waqama fihim khatiba, akasimama kati yao akianza kuwahutubia. Fahamidallah, kama kawaida yake, kaanza kumshukuru Allah, wa athna alaihi, na kumsifu, innal hamdalillahi nahmaduhu, mpaka mwisho. Watashahada, sema shahada la ilaha illa Allah, shahada na Muhammad rasul. Thumma qala, mwisho kabisa akasema amma ba'd, anawaambia sasa maswahaba, ya rabbi fa inni uridu an ab'atha ba'dakum ila muluki al-aajim, enyi maswahaba zangu, mimi nataka nikutumeni kwa wafalme wa Kiajemi, wafalme ambao sio Waarabu. Fala takhtalifu alayya kama ikhtalafat banu Israila ala Isa bin Maryam, msinikhalifu maswahaba zangu, msinikhalifu, msendi kinyume na mimi kama walivyokwenda kinyume Bani Israila kunako amri za Mtume Isa, msinikhalifu. Yani Rasul anaweza kuandaa, anaelewa uzito wa safari, masafa, hatari yenye iko hemo, anaanza kuandaa sallallahu alaihi wasallam.
Faqala ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sikiliza wanaume wale ambao Allah aliwataja Qur'ani, minal mu'minina rijal, miongoni mwa waaminifu wako wanaume, wako miongoni mwa waaminifu wanaume na wanawake, wako wanaume wa kisawasawa. Alafu leo aje Shia hapa anakuambia maswahaba hao waliritadi makafiri, eti ni ndugu yetu, eti ni Muislamu. Hamna, hamna, hamna kabisa. Sikiliza jibu la maswahaba. Wakasema maswahaba wa Mtume sala na salamu ziwe juu lake, nahnu ya Rasulallah, sisi ewe mjumbe wa Allah, nuaddi anka ma turid, tuko tayari kutekeleza kila unachokitaka, shida yoyote ile ambayo tuagize, fasi yoyote ile, nuaddi ilaika, tuko tayari kutekeleza sisi kwa ajili yako kila unalolitaka. Ma turid fab'athna haithu shi'ta, tutume unapotaka. Lakini jamaa, mnawasikia wanaume wako tayari. Sisi leo kwanza tungesema kiongozi, sema kwanza tusikie nafasi ni wapi, afu tutakujibu baada. Hapo watu wako na kunani, mshasikia mambo yake, chana naye bwana, twende tuondoke zetu bwana, mtoto wa mjini. Hakuna Uislamu wa hivyo. Uislamu ni majukumu. Ushaufanyia nini? Utakufa leo wala kesho, utaulizwa madinuka, uliufanyia nini Uislamu? Jipange Muislamu. Sikiliza wanaume hapo hapo, ndugu zangu, intadaba alayhi salatu wassalamu sitatan min as-sahaba, Mtume akachagua maswahaba sita miongoni mwa maswahaba zake, liyahmilu kutubahu ila muluki al-arabi wal-ajami, ili wapeleke barua zake kwa wafalme wa Kiarabu na wa Kiajemi wasiokuwa Waarabu. Wakana ahada haulai sita, akawa mmoja katika hao maswahaba sita Abdullah ibn Hudhafa as-Sahami radhiyallahu anhu. Katika hao sita waliochaguliwa, sahaba wetu huyo Abdullah ibn Hudhafa. Fulani njoo, nakwenda. Fulani njoo. Ya Rasulullah, mimi mke iko vibaya sana, hali nyumbani sio nzuri, sina mtu wa kuachia nyumba. Maswahaba wakuwa hivyo. Kila mmoja aliishi anajua kwamba Uislamu ni dini yake, sio dini yetu. Ndio kinachotuua sisi. Dini yetu wengine watafanya hata kama mimi sipo. Ni dini yako, kama we hauko hapafanyiki kitu. We ni dereva, kama we hauko gari haitoki chini. Jichukue hivyo. Kachaguliwa Abdullah ibn Hudhafa. Ya Rabbi, faqad ikhtira lihamli risalati nabii sallallahu alaihi wasallama, alichaguliwa huyu sahaba kupeleka barua ya mjumbe wa Allah sala na salamu ziwe juu lake ila Kisra, kwa mfalme Kisra, Maliki Rum, mfalme wa Maliki al-Furs, mfalme wa Waajemi. Jahaza Abdullah ibn Hudhafa rahilatahu. Wallahi, Abdullah ibn Hudhafa akaandaa kipandwa chake, farasi, ngamia, kaiandaa. Wawaddaa sahibatahu, akamuaga mke wake. Wewe unasemaje sasa? Hapo nataka kwenda sasa, utaendaje? Maswahaba si wengi, kwa nini wewe tu? Hawa na wake zao wamelelewa na mkono mtukufu wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawana kipingamizi, wanaelewa kwamba hii dini ni yangu, majukumu ya mme wangu ndo majukumu yangu, mimi nitabaki nalea watoto huku. Akamuaga mke wake, wa waladahu, kawaaga wanaye, wa madha ila ghayatihi, akaelekea huko kwenye makusudio yake. Tarfauhu najadu, sehemu ambazo ni za mbali tena za milima, pita milima huko anapanda, atapita huko. Watahutuhu alwihad, yani kuna sehemu atapita za milima na zingine sehemu zimezungukwa na milima, yani sehemu za tambarare za chini, zote hizo atapasua.
Wahidan faridan laysa ma'ahu illa Allah, atakwenda ni mmoja peke yake, hana mwingine isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Yani hao wasita kila mmoja anakwenda njia yake. Zamani hizo ndugu zangu, hapakuwa ati magari wala nini, kwa hivyo vipando ilikuwa ni shida. Wakati mwingine inalazimika mtu mmoja anapasua masafa ye mwenyewe. Wallahi, maswahaba yuko ridhaa, maelfu ya kilomita anapasua huko, na hana ameandaa nini, unakutana ameandaa tende sijui nini, vitu vidogo vidogo tu, anapasua msafara. Hatta balagha diyara Faris, kenda mpaka akafika katika mji wa Faris, Muajemi huko, Mairake huko. Fasta'adhana bidukhuli ala malikiha, uliza uliza, akamuonyesha ile Palais Royal, nyumba ya mfalme ndio ile. Akaenda akaomba ruhusa kuingia kwa mfalme, hana uoga. Unajua sisi leo kutomjua sawasawa Allah ndio maana tunaogopa hata chef de quartier anakuitisha nyumbani, mtu ndio anatetemeka, naone ni wiki nini mimi sikufanya kitu, wewe bwana. Sasa ndio apewe tu convocation, inaitwa polisi huko, mtu anatetemeka, unaweza nenda motoni. Kwa mfalme wa hali ya juu, sahaba anabisha hodi, anaomba ruhusa kuingia. Allahu akbar. Wa akhtara alhashiyata birrisalati ila allati yahmiluha lahu. Papo hapo ndugu zangu Waislamu, akawa amewafahamisha wasaidizi wa mfalme ujumbe ambao amekuja nao. Mimi nina barua nataka nimkabidhi, nimepewa barua nataka nimkabidhi kiongozi wenu. Inda dhalika amara Kisra biiwanihi fasujina. Kisra kusikia hiyo barua imetoka huko Madina, akaamrisha salle de conference, ile holi lile liandaliwe vizuri likapambwa. Kijana yuko nje anasubiri. Sale ikaandaliwa pale, kaa ikawekwa vizuri. Wadaa udhamaa farisin, Mfalme Kisra akaita viongozi wote wa serikali yake wa Kifarisi, njooni wote, lihudhuri majlisihi, wahudhurie kwenye hicho kikao chake. Fahadharu wote, sala nzima ikajaa. Uko nje tutatetemeka, tasema nini mimi? Bismillah rahman rahim. Wewe tulia, roho inaanza kudunda. Hawa wakuwa hivyo, tauhidi imejaa kwenye roho. Ndio cha kwanza chini Rasul alijenga kwenye roho zao, na ukiwa tu kila siku mwana tauhidi hausumbuliwi na hivi vitu vyote, maana utajua mambo ni mawili tu duniani, kuna khaliqun na makhluqun, yuko muumbaji, viliosalia vyote ni viumbe, awe awevyo, avae sijui aweke sharubu, sijui awe na kombora, awe na pistole, awe na bunduki, ni kiumbe huyo. Sahaba anajiandaa huko. Thumma adhina li Abdillah ibn Hudhafata bidukhuli alayhi, baada wameshajipanga wote na mfalme mwenyewe ndo akatoa ruhusa, amwambie sawa kijana aingie. Alafu pana siri, kawaida kila siku mwenye kuingia mwisho ni nani? Wa chini au rais? Rais ndo anaingia mwisho. Kijana anaingia tayari wameshampandisha hadhi. Akaingia Abdullahi ibn Hudhafa. Dakhala Abdullahi ibn Hudhafa ala sayyidi Farisin, aliingia Abdullah ibn Hudhafa, Allahu akbar, kwa kiongozi wa Faris, mushtamilan shamlatahu raqiqa, aliingia kichwa chake kiko juu. Naona maswahaba pana kuingia hivi ndo na uoga, anaingia kichwa juu.
Unaona nyoka kisi inatembeaga kichwa juu. Ya subhanallah. Aliingia mushtamilan shamlatahu arraqiqa, naam, afwan, amejitandia. Walikuwa na zile nguo zao nyepesi nyepesi zile, amejifunga sehemu zote, amejifunga funga hivyo, sema katika zile filamu zile za Omar Mukhtar zile, Muammar Gaddafi alikuwa anapenda kuvaa vaa hivi tu, anajifunga funga hivi hivyo, nguo kama vile zile. Sikuwatuma mwende mtazame ile filamu juu mimi sio fanaa huko, sio mfuasi. Naam, akawa amejifunga funga vile vinguo vyake vyepesi vyepesi tu, murtadiyan abatahu aswafiqa, alafu amejitandia lungine lunguo juu. Unaona mara nyingi kama vile wale ndugu zetu wa tablighi wanakutaka wanakutana kuna manguo ameweka juu hivi. Maswahaba walikuwa wanapenda, ndio wakati wetu wakamodernize, wakati wetu wakaleta majoho. Sawa jamani, wenyewe walikuwa wanavaa kama vile kishuka, anajifunika tu juu, nguo ya juu yani, alafu kinguo kizito. Akaingia alaihi basatatu al-arabi, yani iko simple simple tu, anaonekana kwamba ni mbedui. Ule Mwarabu anatoka vijijini, sio kwamba amevaa manguo ya ajabu, amepamba sijui nini au ni chenero. Mtu wa kawaida tu, mtu wa kawaida, alama zote za kutoka vijijini ndio zinaonekana kwake, wa simple. Lakinahu, lakini pamoja na hivyo, kana ali alhamba. Hapa ndio tumesema akaingia kichwa juu, toka vijijini, kichwa juu, mashdudal qama, kimo chake kimenyooka, yani amesimama amenyooka sawa sawa kabisa, hapana kuteremsha chini, amenyooka kichwa juu na mwili mzima umenyooka. Tataajaju baina jawanihihi izzata alislami, izzatu alislam, ikitoa nuru kifuani mwake, utukufu wa Uislamu unaonekana. Yani kama vile, yani kisa amekuja poitrine bombe, kifua amekiweka sawa sawa. Hivi vijana leo ni kututisha sisi tu, nakuja amevaa makao ishi navaa nguo mabega wazi na kifua kikubwa, unakuja unaingia msikitini, unakuja kumtisha Allah. Alafu kifua chenye maskini pofu tupu, pofu, hamna chochote, ananyanyuka vyuma tu, hamna tekniki hata moja, hata moja. Nasambua ngumi moja, mtu anaruka kule kama kipulizo. Acheni hivyo vijana bana. Baina ya kifua chake imezagaa nuru ya utukufu wa Uislamu. Watatawaqadu fi fuadihi kibriyaul iman, na inachemka, unawaka moto kifuani mwake wa kibri ya iman. Ndio sifa aliingia nayo mbele ya mfalme. Wewe unapiga hodi, mkono wenyewe unaanza unatetemeka, unashindwa hata kupiga hodi. Unashindwa hata kupiga, hata kugonga mlango unashindwa, uoga, umeshakufa ungaliki nje. Mtu kiumbe dhaifu. Naam. Sikiliza wenzetu hawa wanaume. Fama in raahu Kisra, Kisra alipomuona tu jinsi anavyoingia, yeye mwenyewe alishtuka. Hawaingiaji hivyo watu mbele yake. Wanaingia wanainama, wanasujudu mbele yake sana. Kuja mtu amejitandia tandia manguo na lungine lunguo amejifunika juu, kichwa juu, poitrine iko mbele, kifua mbele, anakwenda. Kisra alivyomuona tu mukbilan, akija upande wake, hata au maa ila ahadi rijalihi, akapindisha kichwa akamnongoneza mmoja katika makomando wake, an ya'khudha alkitaba min yadihi, muwahi kule akupe ile barua leti. Nani kaogopa? Mfalme. Uoga. Mbona mtu anakuja na muwahi kule akupe ile barua. Ule komando akasimama kule akaenda akamuwahi, faqala la. Abdullah akamwambia hapana, wewe ndio Kisra, toka mbele ya sale nzima. Hapana.
Innama amarani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an adfa'ahu laka yadan biyadin, ameniamrisha mtume wangu mimi nikupe. Iko nasema, hamwambii huyu mwenye mitumwa, anamwambia Kisra, ameniamrisha mtume wangu nikupe hii barua mkono kwa mkono, ukikataa mimi narudi, narudi kabisa. Wa ana la ukhalifu amran li rasulillah, na mimi siwezi kwenda kinyume na amri ya mtume wa Allah. Watu wanatazamana, hawa watu hamjui, hajui kuongea na hapo, utaanza kupigwa vita na Waislamu wenzako. Uongo kweli? Unaona zile imani zenu za msikitini unazileta mpaka huku, au ni viongozi au ni hivi, mtu anatetemeka. Kisra, nitakupa mkono kwa mkono mzee, kama hutaki mimi narudi. Kisra akaona hapa mambo mazito sasa. Faqala Kisra lirijalihi, akawaambia wale makomande, kumbe alikuwa hakwenda mmoja, walikuwa wameenda kikosi. Akawaambia wale makomando wake, utrukuhu yadnu minni, amwacheni anisogelee. Yani Kisra aishajipanga jipanga hapo na yeye, mwacheni anisogelee. Fadana min Kisra hatta nawalahu alkitaba biyadihi, akamsogelea Kisra akampa ile barua kwa mkono, kwa mkono wake, akamwambia chukua mzee. Yani Kisra anamtazama sana. Kawaida alikuwa kila mwenye kuingia mbele ya wafalme zama hizo lazima utainama. So hapa kuinama hamna, kufikisha barua tu, kisha maliza. Thumma daa Kisra katiban arabiyan min ahli Aljira. Hapo Kisra akamwita msomaji ambaye ni Mwarabu kutoka katika sehemu inaitwa Jira, ni sehemu za Iraki huko. Akamwita Mwarabu aje asome ile, na msomi aje asome ile barua. Wa amarahu an yafudda alkitaba baina yadaihi, na pale pale akamwamrisha aifungue ile barua mbele ya watu wote, mbele yake Kisra, ili asikie kuna ujumbe gani ambao umo ndani ya barua. Allahu akbar. Wa an yaqra'ahu alayhi fa idha fi, na wasomee. Alivyoanza kusoma akakuta ndani yake yameandikwa haya yafuatayo, ndio tutasimamia hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim, ndio sura. Qurani inaanza na bismillah, si ndio jamani? Na barua za mtume zinaanza na bismillah, na ndiyo maana watunzi wote wa vitabu wa Kiislamu wanaanzaga na nini? Albasmala. Min Muhammadin Rasulillah, barua kutoka kwa Muhammad mtume wa Allah, wenye kuchukia wachukie, ila Kisra, kwenda kwa Kisra, adhimi Farisi, ni mtukufu wa Faris, sio mtukufu wa hey. Salamun ala man ittabaa alhuda, ndo sunna hii. Salamu ya kumtolea mtu Muislamu ndo hii ile ambayo Mtume Musa alimtolea Firauni, wassalamu ala man ittabaa alhuda, amani ya Allah iwe juu ya yule atakayefuata uongofu, ambaye hafati ndo mambo hayo, ndo salamu hiyo. Kisra akafasiriwa na ule mfasiri, fama in sami'a Kisra min ar-risalati hadha al-miqdar hatta Kisra alivyosikia tu mukaddima, mwanzo wa barua hii, hatta ishta'alat narul ghadabi fi sadrihi, moto ukaripuka, moto wa hasira kifuani mwake. Fahmarra wajhuhu, uso wake ukageuka mwekunda kwa hasira. Wantafakhat audajuhu, mishipa ya shingo ikasimama. Kwa nini? Sikiliza kosa. Lianna rasula sallallahu alayhi wasallama badaa binafsihi, kwa kuwa katika barua eti mtume ameanza kujisema yeye, Kisra akaja baadaye. Kosa nasikia kiburi ubaya wake we aje.
Aje. Fajadhaba risalata min yadi katibihi, akainyakua ile barua kutoka katika mkono wa ule msomi, ule mwandishi. Wajaala yumazziquha, akaanza kuichana chana, duna an ya'lama ma fiha, bila kusikia hata ujumbe uko ndani yake. Wa huwa yaswihu, huwa akipiga kelele, ayaktubu li bihadha wa huwa abdi, anaweza kuniandikia katika mfumo kama vile huyo, na yeye ni mtumwa wangu, esclave, anaandikia barua, anaanza jina lake kabla ya jina langu. Thumma amara bi Abdillah ibn Hudhafata an yukhraja min majlisihi fa ukhrij. Pale pale akaamrisha na huyo mjumbe, toani nje. Wakamsukuma Abdullah ibn Hudhafa mpaka naye wakamtoa wapi? Wakamtoa nje. Leo tutasimamia hapa. Wiki kesho ndio tutasikia sasa ilikuwaje matokeo ya hicho kikao. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.